Kila unachokifanya Mungu akuone. Mungu anakuona tena sana. Na kuna wakati mwingine Mungu anakasirika na kuna wakati mwingine Mungu anakucheka kwa sababu wewe hujui kwamba kila unachokifanya kitakuwa na matokeo gani katika maisha yako. Usione kama unajificha sana ukiyafanya hayo mabaya unayofanya kila siku katika maisha yako na kuona kwamba Mungu hakuoni, kwa sababu watu hawako kwenye mizunguko ulionayo, mazingira ambayo ulionayo ni maficho, unajiona kama umejificha kabisa. Watu sio Mungu, wala Mungu sio mtu. Mungu ni mtu wa pekee sana ambaye anaona kila kitu katika maisha ya watu, ndani ya watu na nje. So usijaribu kufanya dhambi na mabaya huku ukijitia moyo kwamba hakuna mtu anayekuona wala Mungu. Hebu jaribu kukaa katika mstari, kukaa katika sehemu ambayo hakuna mtu ambaye atakuwa na atapata madhara kwa mabaya unayofanya. Unaweza kuona kwamba wewe umejiokoa mwenyewe kufanya mabaya na kukimbia. Kukimbia kwako sio suluhisho. Kukimbia kwako ni kujitakia mabaya, kwa sababu hiyo pumzi unayovuta ni Mungu alikupa. Sio jaribu sana kujiweka katika sehemu ambayo Mungu anakuwa na furaha ya wewe kuwepo duniani. Tende mabaya na kujiona kwamba uko mafichoni sana ambapo Mungu hawezi kukuona. Ila jaribu kutembea na kunenda katika mstari na ufunde mbele ya watu. Usione unajificha sana, ila jione kwamba Mungu anakuona kila unapoenda. Kaa kimya katika maisha na ukae kimya, unyamaze kabisa. Hakikisha kile ambacho unataka kukisema ukifikirie mara tatu tatu. Maneno mengi hayakutoi kwenye hayo unayoyapitia, kwa sababu huwezi jua ukinyamaza ndiyo sehemu ya kuvuka kwako. Hebu kaa kimya, uwasikilize watu wanataka nini katika maisha yako. Kaa kimya pale ambapo watu wengi wanakuja na maneno magumu, lakini wewe ili uwe salama inabidi ukae uwasikilize.